Kwa majina naitwa Imani Bernard, mimi ni mwanachama kutoka Wasafi Jogging Promotion Club na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia katika swala zima la mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni kitu ambacho ukiacha na chenye kinaweza kikakuacha, japokuwa kwa usipokuwa makini katika mazoezi. Mazoezi ni kitu ambacho yani mpaka unaweza ukafikia mpaka umri wa miaka 30 lakini bado unaonekana kijana wa miaka 18. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri sana vijana wenzangu, mazoezi ni kitu kikubwa sana. Mazoezi ni kitu ambacho ukikipenda na chenye kitakupenda, ukikubali na chenye kitakukubali, yani ukisupport na chenye kitakusupport. Kwa jinsi mimi hapo unavyoniona mpaka hapo sasa nilivyo, unaweza kusema kijana umri mkubwa, lakini no, mazoezi ndio amenifanya mpaka mimi hivi unavyoniona ninavyofanana hivi ni kijana ni wa umri mdogo sana, lakini sema mazoezi ndio yananiweka vizuri, mazoezi ndio safi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri watu wote, baba, mama, mtoto, shangazi, mjomba, mazoezi ni kitu kizuri sana. Vijana wote mliopo huko mtaani, fanyeni mazoezi. Mazoezi ni kitu kizuri sana. Mazoezi yanasaidia, mazoezi ni
Kwa majina naitwa Mwajuma Ramadhani, ni katibu wa Sinza Jogging. Leo tupo maeneo ya Kawe Msasani Beach kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tumealikwa na ndugu zetu wa Tanganyika Packers ambao leo wana jambo lao kama hivi unavyowaona wanachama jogging kutoka mbalimbali wilaya tofauti tofauti wako hapa kujogaika na Tanganyika Packers. Mazoezi ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kinamfanya kila binadamu kumweka katika afya nzuri. Hamna kitu kizuri kama mazoezi. Yaani unapofanya mazoezi mwili kwanza unakuwa mzuri. Yaani unakuwa na afya bora isiyotetereka, hata maradhi nyemelezi pia unakuwa huna. Pia unafanya mwili wako unakuwa comfortable, yani kila kitu unakifanya kwako kinakuwa kiko huru. Yaani mimi nashauri wazee, watoto, wamama, hata wale wagonjwa ambao wako pia mahospitalini ambao wameparalyze, wafanye mazoezi asubuhi, jioni, ni mazuri sana. Hata watoto ambao wako shule pia wanaruhusiwa kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka afya yao sawa.
Mimi naitwa Mariam Nuhu, natokea Wasa Clouds F Clouds. Leo tuko Kawe jogging. Klabu ya masuala ya mpira, michezo ni afya, michezo unaimarisha mwili, michezo unafanya uwe confidence, inafanya usipate maradhi. Faida ya michezo, yani tuseme kwamba sio unafanya kwa niaba ya klabu, hapana. Unafanya kwa niaba ya kujenga mwili wako, kwa kujenga afya yako, mwili unakuwa vizuri, unakuwa confidence. Pia masuala ya michezo mbalimbali, yani kuna changamoto mbalimbali zinatokea kwa sababu unajikuta wengi wana paralyze, wengi wana mitihani ya maradhi kutokana na hawafanyi mazoezi, hawapo kwenye mazoezi, wanakaa nyumbani. Ndio maana unakuta sometime mwili unakuja kiasara, mtu anapata maradhi, ana paralyze, ana stroke, yote kwa sababu mtu hafanyi michezo, hayupo kwenye michezo, hakimbii. Yani dhani kwamba mimi ninachopenda ushauri kuanzia viongozi, mama zetu, dada zetu, mpo nyumbani, jaribu kuamka asubuhi, hata ukiwa na mume wako, jaribu kuwa mnakimbia asubuhi kwa niaba ya kuimarisha afya zenu, kwa niaba ya kuimarisha nguvu zenu. Unajua unapofanya michezo, yani unafanya afya yako inakuwa imara, maradhi yanakukimbia, maradhi yanatoka, then kwamba hivyo yani. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha sana kwenye michezo. Karibuni, karibuni Clouds, karibuni Wasafi, karibuni FM Radio. Kayana nawakaribisha majogi yote jamani. Njoni mjiunge kwenye michezo, tukimbie pamoja, maana michezo ni afya, michezo uchumi. Asante.